جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Angalia sini hiyo.
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Attakhadhnahum.
أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Wewe sini nani? Haya.
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار.
Salam. Nimekutumia ile kitu nipitie hiyo katika WhatsApp.
رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Pia nimekipenda kufahamisha.
قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. صدق الله العظيم.
Hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudih lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jilaa'a humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan li sayyi'atina wa ziyadatan fi a'malina wa a'malina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana.
Ta'alluma wa ta'lima wa nafa wal intifaa. Hadha tunaondokea aya ya 55. Jana tulimalizia hadha ma tuaduna liyaumil hisabi, alafu inna hadha la rizquna ma lahu min nafadi. Wataambiwa watu wa peponi wale ambao tumeona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi na atawapa vitu vingi, atawapa husna maabi, jannati adnin mufattahatan lahumul abwab muttakiina fiha yad'una fiha bifakihatin kathiratin wa sharabin. Tumeeleza jana. Tena watakuwa na kasiratu tarfi atrabe. Wataambiwa hadha ma tuaduna liyaumil hisabi, haya ndiyo mlioahidiwa katika siku ya malipo, siku ya hisabu. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafadin, hakika kwa haki wallahi hii ndio riziki yetu, ma lahu min nafadin, isiyomalizika. Ma lahu min nafadin, isiyo malizika. Maanake riziki ina mwisho, lakini pepo riziki yake haina mwisho. Huku duniani kila mmoja ana riziki yake kwa kiasi maalumu, tangu alipokuwa na umri wa miezi 4 katika tumbo la mamake alikabidhiwa riziki yake sawa sawa, kwa maneno ya Mtume Muhammad kwamba linakusanywa umbile la mmoja wenu katika tumbo la mama yake siku 40, hali ya kwa nini manii, kisha siku 40 tena pande la nyama. 40 mara mbili miezi mingapi? Ehe. Haya, kisha linakusanywa tena siku 40 nini? Nyama. Hapo inakuwa imekamilika miezi mingapi? Miezi 4. Inapokuwa mtu yuko tumboni kwa mamake akiwa na umri wa miezi Mwenyezi Mungu humtumia malaika. Malaika yule anakuja kumvivia roho. Roho ya mwanadamu inakuja katika ujauzito wa miezi 4. Baada ya kupuliziwa mtu roho yake pale sasa ataamrishwa kumwandikia mambo manne, sawa sawa, au mangapi? Manne. Kwanza riziki yake, pili umri wake, tatu jamani, mmesahau? Kwanza riziki, pili umri, tatu muda, sio ajali, muda wake. Na tumetaja ajali ni lugha ya Kiarabu, muda. Na nne ataandikiwa, je, yeye ni mwema au muovu? Sawa sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema litakusanywa umbile la mmoja wenu katika tumbo la mama yake, kwanza manii, alafu damu, alafu pande la nyama. Sawa sawa. Yani hizo ndio ngazi anazopitia mwanadamu, ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manii ikishatomwa katika tumbo au katika ufuko wa uzazi inakaa vile vile sperms siku 40, kisha inageuka inakuwa damu siku 40, kisha inageuka linakuwa nofu siku 40. Zinapokamilika 43, manake ni miezi 4 kamili katika tumbo la mtu, pale ndio sasa linakuja zoezi la kutiwa mtu roho. Sawa. Kwa hiyo kuanzia miezi 4 na kuendelea binadamu anakuwa tayari yuko tumboni. Sawa sawa, atasubiri miezi ima 5 au 3 au 4 au kadhaa ndio atazaliwa. Lakini mpaka anakuja kuzaliwa, alivyokuwa na umri wa miezi 4, kuna vitu vinne kabisa vishaanza kisha kabidhiwa. Sawa sawa. Cha kwanza riziki yake, hivi unavyovila hivi sasa na unavyovitumia na kuvivaa na unavyovigawa tangu una umri wa miezi 4, ushaambiwa bwana, haya ndio madumu yako ya maji utakayokunywa, haya ndio machungwa yako, hii ndio miogo yako, kama mtu wa miogo. Maana inawezekana uko Ulaya miogo hamna. Sawa sawa, inategemea uko wapi. Hawa ndio samaki wako, hawa ndio kuku wako. Alafu mtu ataandikiwa baada ya riziki, anaandikiwa nini? Ha? Muda. Sawa sawa. Utaishi muda wa miezi mingapi, mwaka mingapi, siku ngapi, masaa mangapi? Sawa. Cha mwisho, cha tatu,
Riziki.
jamaa, mimi naifanya hivi kusudi ili mjue, lakini tushasema sana. Ina maana hamna mtu kabisa alosoma 40 Nawawi. Cha kwanza, cha pili muda, cha tatu la, Waislamu tunaanza kwanza, alafu hivi umri na ajali ni tofauti. Pale imetajwa nini katika hadithi ya 48? Ndio ile ile. Alafu amali umeacha kazi. Sawa sawa. Mungu akubariki bwana. Kwanza ataandikiwa riziki yake, alafu ndio kazi yake. Sawa sawa. Alafu ataandikiwa muda, ndio ajali. Tunasema ajali, kwani watoto wanakufa na ajali bwana? Wanakufa kitandani. Ajali, muda. Kisha cha mwisho, moja kati ya viwili, ni mwema au muovu. Haya mtu anakuja nayo tangu akiwa na umri wa miezi 4 katika tumbo la mama yake. Kitu gani kilichofanya nilete hadithi hii? Ni kwamba watu wa peponi hawana riziki hii, riziki yenye mwisho. Tumeelewa na? Sisi tunaishi duniani hapa kwa mujibu wa mkataba huo, hakuna atakayekufa yoyote ila baada ya kumaliza riziki yake. Usigombanie riziki, riziki yako unayo tu, inategemea utofauti wa Mwenyezi Mungu kukupa. Kuna alompa riziki pana na kuna mwingine kampa riziki finyu, nyingi au chache, lakini riziki yako upo nayo, hufi ila baada ya kumaliza riziki yako. Hakuna mtu anakufa kisha ameacha japo kipande cha chungwa ambacho kimeandikwa kile na ikawa hajakila. Hata ukimwona mtu kauliwa, Kafa sababu yake nini? Wa mayitun bi umrihi man yuqtalu, katika Jauharatu Tauhid wanasema hivi, na ni mwenye kufa kwa kuisha umri wake hata yule aliyouliwa. Hata ukisikia mtu kauliwa, ujue siku ile ilikuwa ndio lazima afe, kwa sababu hana kitu tena. Asingeuliwa angekula nini? Angekunywa nini? Ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, ma kana linafsin an tamuta hatta tastawfia rizqaha. Ma kana linafsin an tamuta, haiwezekani kwa nafsi yoyote kufa ila imalize riziki yake, walau bilhabwa, hata kwa kuitambalia na kusota ifikie. Kama ndio unakufa sasa hivi, lakini umebakisha askrimu ile pale, basi utasota sota mpaka pale uile kwanza, kisha ndio unakufa. Sawa. Hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, arrizqu wal ajalu maktubani ala lawhi law sabarna lakana arrizqu yatlubuna. Vitu viwili, riziki ya mtu na muda wake wa kuishi ulimwenguni, maktubani ala lawhi, vitu hivi vishaandikwa katika lauhul mahfudh kwamba mtu atakula nini, kipi, muda gani, na muda wake ataishi miaka mingapi. Arrizqu wal ajalu maktubani ala lawhi lau sabarna, akasema mambo ya kutisha, akasema lau sabarna, lau tungekaa bila ya kufanya kazi, lakana rizqu yatlubuna, wallahi riziki ingekuwa inatutafuta. Hapo ulipo nakuwa mswaleni Mtume Muhammad. Lakini nani anakubali hilo? Hasa watu waliosoma sana Lakini ndio maneno ya Mungu na ndio uelewa. Tunaambiwa tufanye kazi tu, lakini kama nilivyosema jana na juzi, kuna kazi na kuna riziki. Katika Jauharatu Tauhid wanazungumzia masala hayo, arrizqu inda alqaumi ma bihi tufi wa qila la bal ma mulik wa ma tubi fayarzuqu Allahu alhalala fa'lama wa yarzuqu almakruha walmuharrama. Sisi wakati tunasomeshwa tulikuwa tunahifadhishwa wakati katika Jauharatu Tauhid, arrizqu inda alqaumi ma bihi tufi wa qila la bal ma mulik wa ma tubi. Anasema riziki mafumu yake kwa wanachuoni wa tauhidi, riziki ni nini? Ma bihi tufi, ni kile kitu ambacho kimepatwa manufaa kwacho, yani kile kitu kilichomnufaisha mtu ndio riziki yake. Kila kilichokunufaisha ndio nini? Riziki yako. Wengine akasema la bal ma mulik, sio lazima kikunufaishe, hata kile ulichowahi kukimiliki kikapotea au ukakigawa kabla ya kukunufaisha, pia ni riziki yako. Umepata 10,000 ukaitumia, wanasema ni riziki. Wengine akasema sio hivyo, sio lazima ufanye uitumie, ule mujarradi wa kuipata tu tayari ishakuwa riziki yako, yani kabla hujaitumia. Wengine akasema pia huko mbali, bal ma tubi, sio lazima uipate, hata ukiitafuta, hata kama ukuipata, unatoka kwenda kuta ukakosa, ndio riziki yako. Daraja ngapi? Sawa sawa. Kuna wanaosema riziki lazima ikunufaishe, riziki lazima ikunufaishe. Wengine akasema sio lazima ikunufaishe, ukiipata tu unayo kabla hujatumia, lakini unayo mfukoni, ishakuwa yako maadamu umeimiliki.
Ukisema sio lazima uipate, hata ukiitafuta kabla ya kuipata. Mimi nawapenda zaidi hawa wa mwisho hawa, sababu ukiwaelewa zaidi hawa wa mwisho utapata vizuri na wale wawili wa kwanza na wa pili, kwa sababu ni wengi tunatoka tunakwenda vibaruani na hatupati. Unaweza kukaa umefungua duka kuanzia asubuhi mpaka saa hizi unasoma magazeti tu. Ah, jana bwana Yanga kafungwa jana. Aji mteja bwana nini jana bwana. Anaingia msalamu alaykum. Salama bei gani hii boxer? Unaambia hii 500. Ah, 500 mna bageni, hana hela, anaondoka. Unamsubiri mwingine mpaka magharibi imefika hujauza chochote. Hawa anasema riziki yako hiyo. Kukosa pia riziki yako. Sawa? Kwa hiyo riziki na mafungu hayo Wakasema iwe itakapokuwa riziki ina sifa mbili, moja kati ya sifa mbili pia ni riziki. Wanasema fayarzuqullahu alhalala, basi Mwenyezi Mungu humruzuku mtu halali. Kuna kitu umekipata ukakila ukakitumia ni riziki, maadamu ni chako umekipata. Pia makuruhu, kuna riziki makuruhu unatafuta kwa mipango ya shubha shubha, hujui ni halali au haramu, lakini ukapata, pia ni riziki maadamu umepata ukatumia riziki. Wal muharram, basi hata ile ya haramu pia ni riziki. Masala ya kupembua nini na nini uko kwa Mungu tena, lakini ile ya halali uliokula ni riziki yako, ile ya karaha uliokula ni riziki yako, na ile haramu pia ulioiba pia ni nini? Ni riziki yako. Wanasema katika Jauharatu Tauhidi, Mmenielewa vizuri? Lakini hizo tunazungumza riziki za wapi? Za hapa duniani. Kule akhera Mwenyezi Mungu atawaambia watu wa peponi, hii ndio riziki yetu, lakini malahu min nafade, malahu haishi. Yani riziki ya watu wa peponi haishi, ipo tu, kwa sababu mwenyewe alikopo kule pia hana kufa. Kufa ni kumoja tu, mtu akiingia peponi akakaa milele kule hafi tena, kama yule motoni pia hafi tena. Nao wana riziki zao za kule, tutaona katika darasa leo. Watakula hamim, watakunywa hamim, na watakula ghasa na zakum na zamharira. Unasikia vyakula vya motoni hata visemeki semeki, ile pronounce yao wenyewe pia inaharibu. Tumeelewa na haya? Akasema Mwenyezi Mungu, hadha, hivi ndio itakavyokuwa, hadha, hivyo ndivyo itakavyokuwa watu wa peponi. Kisha wa inna litaghina la sharru maab, na kwa hakika watapata wale wenye kuchupa mipaka mafikio mabaya. Mafikio mabaya. Wenye kuchupa mipaka hapa ni wale wenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makafiri. Wao watafikia sharru maab, mafikio mabaya. Kuna parking free hapa inaita parking free ya nani? Basi ishike mpaka ikatike kwanza. Sawa. Hayo mafikio mabaya ni yepi? Jahannama yaslaunaha, ni jahannamu watakayoingia. Fabiisal mihad, basi hayo ni matengenezo mabaya kabisa, yani nyumba mbaya kabisa hii. Mwenyezi Mungu atukinge na nyumba hii. Hadha, ndivyo hivyo. Faliyadhukuhu, na waionje hiyo adhabu na mafikio mabaya hayo. Akasema hamimun wa ghassaq. Hiyo imerufaishwa kwa kukadiria kuwa ni habari ya mubtada. Huwa hamimun, yani hadha faliyadhukuhu huwa hamimun. Sawa, watu wanaho wanajua hivyo. Ni maji ya moto, Wa ghassaqun, na usaa. Allahu akbar, ndio vyakula vya watu wa motoni. Hamimun, maji ya wa ghassaqun, na usaa. Ndio kule katika aya nyingine akasema yusqauna min rahiqin, watanyweshwa hiyo ni maji ambayo kwamba ovyo kabisa. Umeelewa? Unasikia kiu kwa sababu uko kwenye joto, utahitaji maji. Mungu atuhifadhi, eh? Na watapewa yale maji, na kwa vile upo katika adhabu lazima wayanywe, lakini maji yale hayaondoshi kiu, bali yanaumiza, kwa sababu yakitiwa hapa yanatoka kuanzia na ulimi, koromelo, utumbo, vitu vyote vinatokea chini, alafu vinaungwa tena. La yamutu fiha. Mwenyewe anasema mtu motoni hafi wala hawi hai. Maana yake hiyo, kullama nadijat juludan badalnahum juludan ghairaha liyadhuqa aladhab. Kila zile nyama na ngozi zinavyoungua, Mungu anasema tunawabadilishia ngozi nyingine. Yaani mtu akiungua anapotea, sio? Anaungua tena, potea, anaungua tena. Ndio maisha yenyewe ya motoni yake. Mungu anasema ili waendelee kuonja adhabu, walikuwa wabishi. Chakula cha huko hivi ni vinywaji, maji na ghasaki ndio juisi yenyewe, juisi nzito hiyo, usawa. Chakula zakum nini? Kuna mti unaitwa mti huo, la yusminu wala yughni min ju'in, haunenepeshi wala hauondoi njaa. Raha ya chakula ule alafu uwande, upendeze. Lakini chakula cha huko watakachokula la yusminu wala yughni, hakimnenepeshi mtu wala hakimfaishi na njaa yake. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, hii hatari. Sawa. Mwenyezi Mungu anasema wa akharu min shaklihi azwajun, na adhabu nyingine katika namna yake mfano mfano, yani zitakuwa na adhabu nyingine. Hapa kazitaja hizo tu, lakini kuna adhabu sampuli hiyo namna hiyo. Wa akharu min shaklihi azwajun, sawa. Na namna nyingine ya mfano wake, mafungu kwa mafungu. Maana ikitoka adhabu hiyo wanapewa hii, chakula hiki wanapewa hiki, vyote sivyo. Mungu atuhifadhi. Hapa napita haraka haraka, panatisha eh? Hadha fahamuni vyema hayo. Faujum muktahimun ma'akum, wataambiwa hili kundi lingine la zamani hili litaingizwa motoni pamoja nanyi. Yani hili kundi jipya wataambiwa wale watu wa zamani waliotangulia, sababu si watu watakuwa wanatoa makundi makundi. Wasika alladhina kafaru ila jahannama zumara, tumesoma juzi katika suratu Zumar. Ndio sasa likitangulia kundi linakuja lingine, faujum muktahimun ma'akum, wataambiwa hili kundi lingine litakaloingia motoni pamoja nanyi. Wale watasema la marhaban bihim, la hawana eneo huku. Wale waliokuwa zamani watajibu, sasa watakaa wapi humu na sisi tushaja Lakini hapana, Mwenyezi Mungu ana neno lake, la amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Bado anaambiwa moto haujai. Innahum salu nar, ndio hakika wao ni wenye kuingia moto. Qalu, wale watakaoingia sasa nao watasema bal antum la marhaban bikum, nyinyi ndio hamna nafasi huku. Ugomvi, wale wanasema hamna nafasi na wengine wanasema hamna. Antum Qaddamtumuhu lana, nyinyi ndio mliotufikishia hapa katika adhabu hii. Fabisa alqarar, mafikio mabaya kabisa. Ugomvi unaanza sasa, kule unaanza nyinyi hamna nafasi, na nasema nyinyi hamna nafasi kwa sababu nyinyi ndio mliofanya sisi tuingie motoni. Kuna watu wataingia motoni kwa sababu ya kuiga, wale ndio watasema maneno haya. Unamuona mtu yuko hivi unamuiga, basi bora kama tulivyosema moja katika darasa zetu, muige mtu mwenye mwendo mwema. Laqad kana lakum fi rasulillahi, muige Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wanaojiweka karibu na mwendo wa Mtume, waige wale. Sio ili mradi tu kila unayemuona huko unafanyaje, unamuiga, anavaaje, anatembeaje, anakulaje. Sasa kutakuwa na ugomvi huko, na alafu si ugomvi, na kutakuwa na kushtakiana. Lile kundi la mwanzo likiingia linaungua, linakuja lingine. Wale wa mwanzo ambia hao watakaa wapi sasa? Hao wanaona ambia nyinyi ndo mtakaa wapi? La marhaban bikum, hakuna eneo. Sawa. Kwanza nyinyi ndio sababu ya sisi kuingia motoni. Tulikuwa tunaona vile vipedo vyenu mnavyovaa, herini mnatoboa, rasta rasta zenu zile, sisi tukaona ndo maisha mazuri, lakini pia mlikuwa mnatuambia no kuswali no nini. Kwa hiyo nyinyi ndio mmetufikisha hapa, hamna kuingia huko. Utasema wanaingia sehemu nzuri vile, kumbe motoni. Allah. Qalu, watasema rabbana, Mola wetu wa haki, wewe Mwenyezi Mungu mlezi. Man mtu naye lazima niwe na demu tu kwa sababu mwenzie ana nakuja hivyo. Tumeelewana? Hawa ndio tunawasoma hapa. Hivi unabeti kwa sababu gani? Hiyo mirungi ya nini? Mnaelewa vizuri?
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuyajua haya anatuambia iyyakum wal immaa, iyyakum, tahadharini na kuigaiga, kufatafata, ile inaitwa immaa.
Sallallahu alaihi wasallam. Wal immaa.
Watu wanafanya na wewe unafanyaje?
Unafanya.
Wewe si unampenda Mtume au umpendi? Sallallahu alaihi wasallam, acha kuigaiga. Taquluna, mnasema in ahsana an-nasu, watu wakifanya vizuri na sisi tunafanya, wa in asau asana, na wakiharibu na sisi tuharibu.
Ahsan.
Mtume anasema bal watinu ala anfusikum, jishikeni, jizuie. Kuna watu, bwana mmoja pale sasa hivi kaniuliza, alhamdulillah, na nimepata mfano. Utamwona mtu tukavaa kibendera fulani hivi. Ah, cha nini sasa? Aha, hicho kibendera cha nini mkono? Nakuja hivyo, nakuja. Umeelewa? Bendera sawa ya Tanzania. Sasa ndio ya nini sasa? Ya people. Au mwingine mwili wake utaushangaa, utasema gazeti au ubao namna ulivyochongwa. Kachora chora chora chora. Yaani hivi alivyomuumba Mungu apendezi, anaona. Lazima achukue inaitwa nini? Tatu sijui nane sijui. Anaichonga chonga, akitokea unaweza kusema huyu shetani, la ilaha illallah. Basi kuna wengine shekhe, raha yao Mungu kawaumba na meno mazuri, lakini anang'oa hapa katikati. Kisha kamuona Tyson kang'oa. Mwenzio kapigwa ngumi. Ndio likang'oka jino. Wale viduku viduku vile. La ilaha illallah. Sasa nini cho umenyoaje hivyo? Mtume amekataza. Iyakum wal qaza. Mtume sema tahadharini na hiyo kiduku. Bwenzi kakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwingine ana makucha. Anaswali hivyo na makucha yake miguuni na umu hivyo. Nimekwenda pahala saluni kupunguza nywele Sinza kule. Basi akaja mtu mmoja, unajua saluni wanakuwa vinyozi wengi. Kaja pembeni anamwambia kanyoa nywele. Kufika, mbona hizi unaacha hizi hizi? Toa zote hizi, toa.
Basi kawa kama jiwe pale. Lakini kwa sababu kamuona mtu yuko huko hana Amerika huko hana hizi, basi naye toa zote hizi. Mwenyezi Mungu amekuwekea hizi na maana yake, mpaka hizi kope zina maana yake. Tumeelewana? Kazi iko kwamba hawa ndio waliotuingiza motoni hawa. Ya Rabbi, kila wale ambao kwamba tuliwaiga ikawa sisi tumeingia motoni, wale wape adhabu mara mara mbili. Mtume anakataza kuigaiga na kufatafata. Tumeelewana eh? Maadamu tunampenda Mtume Muhammad anatutosha sana. Anafanya mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kafi, unatosha kwa maisha yetu. Mwenyezi Mungu amemleta yule kwa zama zetu zote mpaka kiyama. Fashion zote anazo yeye, mitindo modern yote anayo. Utosheke Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio kiigizo chako. Alikuwa anavaaje, anatembeaje, anakulaje, huingii katika matata, anasemaje, sawa. Lakini haya mambo mengine mengine tufike pahala tunasema na nafsi zetu basi, na si vibaya eh? Tushakutoa kisa cha Abul Mihjan Thaqafi mara nyingi, na ninapenda kukirudia. Yule bwana alikuwa mlevi hasa, lakini ifika pahala akawaje, akaacha. Mtu mmoja sikio alimwambia Saidna Umar, baada ya Saidna Umar kumwambia, bwana vipi, mbona unalewa? Acha kulewa. Akaambia, mimi nataka kuacha kulewa na niwe Muislamu mzuri, lakini kiutizama Uislamu naona kama ushamba ushamba hivi. Yani yule mtu anamwambia nani? Saidna Umar. Yani, na kuna watu hivyo wanaona Uislamu nini? Hii kuvaa kofia hii, mtu akatembea kichwa chake kama mimi hivi wazi wazi, anaona ndio mjini. Kuvaa kofia nini? Ushamba. Na kweli ataivaa akifika msikitini, anayo huku mwenyewe anaitoa. Akifika msikitini ndio anaivaa. Akitoka huko mitaani asionekane mtu aliochelewa, na ina majina mengi, balagashia. Na wewe ukiambiwa inaitwa balagashia unaona kitu cha ajabu kinatisha tisha hivi. Shekhe, shi'arul muslim ni nini? Kofia. Nikikwambia faida zinazopatikana za kufunika kichwa chako, hutembei tena kichwa wazi, na hasara za kutembea kichwa wazi. Ndio funika kichwa hicho. Tumeelewana? Kuna funika tu kichwa, alafu utajiona vile kwa unafunika kichwa, na sasa pale ulipokuwa ufuniki kichwa unatembea. Huyu bwana siku moja mwambia mwanangu usitembee kichwa wazi, vaa kofia. Tangu siku alimwambia, anaambia faida anazoziona si za kawaida. Kwanza katika faida za kuwa unafunika kichwa chako, unakuwa mzuri wa kumbukumbu. Mzuri wa wallahi nakwambia, yani kichwa chako kinanasa simu nyuma, hasa ukiivaa kwa sunna, kwa nia ya sunna. Kama huwezi kofia, funika hata kwa gazeti kichwa chako, lakini usitembee kichwa wazi. Hatari kutembea kichwa na majua ya Dar es Salaam na mashetani yanayotembea ovyo, ubongo unauyayusha. Basi tafuta hata karatasi hivi unatembea. Nakuja hivyo, mnanielewa vizuri? Wallahi wa billahi, jiharamishie sana kama mimi sasa sitaki kutembea kichwa wazi, alafu uone husda pia rahisi kupata kichwa wazi. Yale mabaya, uchawi, sijui nini, magonjwa ya ovyo ovyo, rahisi kwa kichwa wazi. Kichwa kina thamani yake bwana. Mwanadamu unajua nini? Hivi unafunika tumbo, unaacha wazi kichwa ambacho ndio wewe. Nakwambia, hebu niambie, tumbo na kichwa thamani zaidi nini? Ukisikia pupu kinapigwa kuna zuia tumbo, unazuia kichwa. Kwa nini uzuii? Ramadhani. Vitu vidogo vidogo lakini ni vikubwa kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muumini atembei hasira rasi, atembei kichwa wazi. Hatembei kichwa, atembei kichwa wazi vipi? Lakini tumejizoesha, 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 tunaona vile kawaida. Tuvaeni kitu kichwani, Ima kilemba, kofia una chukua hata leso, umeelewa? Ifunge huku, ifunge huku, ifunge huku, izuie kichwa chako kisiwe cha ovyo ovyo wakati wote. Unakivua wakati unataka kukitia maji. Hicho kichwa kina thamani sana. Basi hata ya mawaidha haya yanakuwa mepesi kuyanasa ikiwa kichwa chako umekipa thamani yake. Tumeelewana vizuri? Aya, inshallah. Mtapingwa, lakini ndio nishasema. Tunaendelea. Kuna ugomvi kule. Hawa wanasema mimi hawana nafasi, na wanasema sisi hatuna nafasi. Na hawa waliotuleta huku Mungu waongeze adhabu hao. Kisha watasema wakalu, hawa watu wa motoni kwa pamoja watasema malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar, tuna nini sisi hatuwaoni wale watu ambao tulikuwa tunawahesabu ni katika watu waovu. Sikiliza hiyo, watu wabaya wakati wanaungua watasema mbona wale wengine hatuwaoni tuliokuwa tukiwaona na tunawahesabu ni waovu. Watu gani? Sisi tunawafanya haya, wale wanaowafanya kinyume na haya wanatuona sisi ni waovu. Sawa sawa. Rudisha nyuma kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na siku ile alivyougua baba yake, yule mzee nani, Abu Talib. Tumesema darasa ya siku tatu nyuma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kumtembelea, Makuraishi wakamzuia. Vipi? Ambaye huwezi kuingia wewe. Kisha mzee akamwambia mwacheni aingie, mimi babake. Alipoingia akamwambia Muhammad, kwani unataka nini? Hawa mpaka imefikia pahala kukuzuia kuja kunitizama mimi babako, unataka nini? Akasema mimi nataka neno moja tu hao waliseme, litawatia heshima na kuwapa thamani. Neno hili moja. Abu Jahal akasema sio moja, wewe tuambie, sisi tutasema maneno hayo mara 10 kama hayo. Akamwambia semeni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akasema wewe una wazimu wewe. Ajala alihatan ilahan wahida, hivi unataka miungu yote iwe Mungu mmoja? Wewe una akili wewe? Wakaondoka, isbiru ala alihatikum, endeleeni kuabudu miungu yenu, mwacheni huyu, kapotea huyu. Wakamwita mchawi, wakamwita muongo. Umeelewa? Aloitwa muongo hapa nani? Hivi mtu muongo ni mtu wa kheri, mtu wa shari? Kwa hiyo kwa mujibu wa wale walimuona mtume ni mtu wa, na wanaomfuata mtume ni watu wa, ndio hapa nauliza, mbona hatuwaoni wale watu tuliowadhani ni watu wa sawa sawa? Waqalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Ma lana, tuna nini sisi? La nara rijalan, hatuwaoni wale watu, kunna, ambao sisi tulikuwa na'udduhum, tunawahesabu wale, min al-ashrari, katika watu waovu. Maana mbona hatuwaoni wale watu wa kuswali swali, wale watu wa kufunga funga, watu wa makanzu kanzu na watu wa makofia kofia, wale tuliowaona washamba, Kama kile kisa sijakimalizia. Akamwambia Saidna Umar, wewe, mimi nataka kuja, naambia nataka kuja huko katika Uislamu, lakini naona kama ushamba ushamba hivi. Saidna Umar akamwambia, wewe umesahau kama mimi nilikuwa zamani nalewa? Mimi sikuwa nalewa. Nilikuwa nafanya mambo kadha kadha. Hivi ushamba kubadilika au ushamba kubaki katika yale yale? Anamuuliza, wewe ndio mshamba kwa sababu uko kule kule katika mapombe pombe, ndio ushamba, toka huko. Mmenielewa? Falsafa ya Saidna Umar anaomba yule mtu kamba ushamba kubaki mwizi tu, wewe tangu mdogo mwizi mpaka mtu mzima bado msela, ndio ushamba huo.
Sera mpaka uzeeni.
Umeelewa? Yaani kuna mtu mzee lakini bado msela.
Sera.
Humu msikitini kusalimiana naye anasalimiana na ngumi kisela sela. Ya hadha.
Kwa hiyo Sayyidina Umar anambia ushamba huo, toka huko, tulikuwepo huko, sasa njoo. Tumeelewana? Basi kubaki kule kule tu katika yale, ule ndio ushamba endelevu. Ifike pahala unasema alam yani lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, haijafika wakati sasa watu nyoyo zao zikanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, kwamba basi umri wenyewe miaka 60, na hiyo 60 yenyewe bahati mbaya na makorona haya na vimbunga hivi vyenye majina ya ajabu ajabu, Jobo, jina la spika wa bunge, sirudi. Tumeelewana? Ndio majina ya vitu vinavyokuja, alafu bado tu unaolewa. La haula wala quwwata illa billah. Majina ya maana majina yameisha, vimbunga hivi kweli mtu atafika hiyo 60 au 70? Ifike pale sasa basi nishalewa tena, unaiaga ile pombe pombe, maasalam, sawa baba, unaimwaga. Ukisoma hata historia namna pombe ilivyoharamishwa, ilivyokuwa fahal antum muntahuna, fahal ndio aya ya mwisho ile ya kuharamisha pombe. Fahal antum, walisema wale, bali intahaina ya Rabb, bali basi hamkomi, wakasema tushakoma. Wakamwaga mitungi ya gongo, jimbo, chimpumu, sawa, mbege, majina mengi. Kuna pombe Unguja inaitwa pingu. Unajua maana yake pingu? Kabla hujainywa utafute mpira ufunge suruali yako chini huko na huko, kwa sababu ukiitia tu lazima unye. Kwa inaitwa pingu. Kwa unafunga vizuri, unajimalizia humo humo. Kuna ingine? Hii ilikuwepo hata huko. Inaitwa maziko saa 8 hiyo. Huku ilikuwepo. Walikunywa ndani asubuhi mpaka saa 8, inna lillahi, washazikwa. Tabu yote ya nini? Maji yapo, juisi ipo, maziwa, basi hata soda kunywa. Kama ujiogopei pia. Ndio lazima gongo umeukunja uso namna nini? Sasa kuna starehe gani pale? Na mkikutana mnywa gongo lazima uone anatazama, anakaza macho, kesha ya haribu. Kwa anafungua, anafunga, anafungua. Amuaoni huko. Tabu yote yani Mungu amekuumba mzuri shekhi. Ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Allah, sikiza hapo. Ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Mwanadamu, kimekughuri kitu gani ukamuasi Mola wako mlezi tena karimu? Mungu amejisifu sifa zote kwa ajili yako. Alladhi khalaqaka, ambaye amekuumba mwenyewe. Fasawaka, akakusawazisha mkono kwa mkono, kidole kwa kidole, jicho kwa hivyo. Kipimo hicho unakipata Mungu ametulia kabisa, kasa nataka nimtengeneze huyu jicho lake liwe hivi, meno yake ndio taswia hiyo, fasawaka. Kisha faadalaka, akakulinganisha, fi ayi surati ma shaa, katika umbile alolitaka yeye, rakabak, akakupandanisha. Ndio maana kuna mwingine mnene, kuna mwingine mrefu kama mimi, kuna mwingine unamuona kabisa toleo la mwisho lakini mzuri, ili mradi Mungu fi ayi surati ma shaa rakabak. Wapo wale watu wa toleo la mwisho wabaya wale, yani mzuri unapenda kumtizama hivi, lakini baada ya pale unaona yote haya, unaanza kujingoa ngoa sasa mwenyewe. Pua hii hai, pua hii sitaki. Unaenda kwa daktari anaichonga unavyotaka wewe. Wakati mwingine uende kwa daktari ndio unaiharibu kwa gongo tu. Kuna watu walikuwa wazuri shekhe sura zao, lakini wameharibika kwa nyunga. Hajulikani huyu mtoto umri wake miaka mingapi huyu? Miaka 100, miaka. Baba yake yuko hai kijana, lakini yeye kampita kwa muonekano. Nini? Unga.
Basi wale watu wanavuta sigara wale midomo yao shekh kama chiriku meusi, ulimi wake kaumaliza, meno kayang'oa. Dhahara alfasadu fil barri wal barri bima kasabat aidi nnas. Mwenyezi Mungu anasema haya mabaya unayoyaona ni mikono ya watu wa wenyewe. Mimi sikuwaumba wabaya hawa, sikuwaumba hivi hawa. Basi wengine hubadilisha mpaka mwendo, kaumba mwendo wake mzuri, lakini alitizama move akamwona kuna mtu fulani katika ile move ana mwendo, basi naye anatubadilikia.
Aliunda vitendo.
Sasa nini? Mwendo ule uliokupa Mwenyezi Mungu unatosha. Mungu atustiri.
Amin.
Sasa hapa wanauliza, wako wapi wale ambao sisi tulikuwa na uduhum min al-ashrar, tukiwahesabu ni katika watu waovu? Attakhadhnahum sikhriyan, hii unaiweza kusema sikhriyan au sukhriyan. Hivi tuliwafanyia wale mzaha, amzaghat anhumul absar, au macho yetu yamefichikana na wao hatuwaoni. Umeelewa? Yani hivi tuliwafanyia mzaha kule duniani kwamba wale tumewaona watu waovu lakini ni watu wa kheri, au wamuhumuhumu motoni hatuwaoni. Sawa? Jawabu, hawamo humo, mkonyie tu mliwafanyia mzaha na wala hawakuwa watu waovu. Watu waovu walikuwa nyie, wale wako peponi. Mwenyezi Mungu atutie peponi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukiomba pepo, omba pepo ya juu kabisa, Firdaus. Usiombe pepo za chini chini, omba Firdaus. Kisha Mungu mwenyewe ataangalia kuweke huko Firdaus au akuweke katikati. Lakini usiseme japo kichochoroni peponi niweke. Sema mimi niingize Firdaus huko. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kama tunavyoona inna dhalika, bila shaka hapa kuna mbele nyuma inna dhalika la haqqun takhasumun ahli nar. Sawa? Manake ingekuwa sio Qur'ani ingesema inna dhalika takhasumu ahli nari la haqqun. Tumeelewa na? Inna dhalika takhasumu ahli nari la haqqun, yani hakika huko kugombana kwa watu wa motoni bila shaka ni hakika, ugomvi huo upo. Mungu anasema ugomvi huo kule upo, kama jela watu hugombana. Mimi singekuja huku jela isipokuwa wewe ndio ulinituma nikafanya kile kitu. Kwa hiyo watu wa motoni watagombana kama inavyosoma aya nyingine, kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Qur'an, kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila utakapoingia kundi motoni litalaani kundi lingine. Sawa? Watagombana kwa kuulizana alam yatikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in. Umeelewa na? Naendelea. Haya. Qul, waambie, ndio hiyo sio? Innama ana mundhirun, hakika si chochote mimi ni mwonyaji tu, mkofishaji. Wa ma min ilahin illa Allah, na hakuna Mungu yoyote apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, alwahidu mmoja, alqahar mwenye nguvu, qahar mwenye, yani mwenye kuteza nguvu. Mwenyezi Mungu mmoja katika majina yake anaitwa, na hili ni jina special, ni jina kwa Mwenyezi Mungu Al-Qahhar, kwamba Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuteza watu nguvu kufa. Hakuna anayetaka kufa, lakini anajikuta kisha kwa jina hili, kwa kazi hii Mwenyezi Mungu anaitwa Qahhar. Yeye Qahhar. Hivi nani anapenda kufa? Labda wale maswahaba tuliowataja wiki iliyopita Ijumaa, wakina Abu Dharr. Akasema mimi napenda kufa liannani idha mitu laqitu rabbi. Mimi napenda kufa kwa sababu na hakika nikifa nitakutana nani? Lakini mimi na wewe Nani hapa anapenda kufa? Na dua nikimfundisha akisoma na kufa hapa hapa, tunaanza kumwandaa. Nani? Saidi, mbona unaonyesha hivi? Hii kidole changu, nyosha mkono juu. Sawa. Rabbu samawati wal ardi, Bwana mlezi wa mbingu saba na ardhi, wa ma bainahuma, na vilivyomo humo, al-aziz, mwenye nguvu, al-ghaffar, mwingi wa kusamehe. Umeona Mwenyezi Mungu anavyojisifu, eh? Kaleta zile sifa kali kali, mwisho akamaliza nini? Al-Ghaffar, mwingi wa kusamehe. Manake usiishie kwamba yeye ni kahari tu, yeye ni aziz, lakini pamoja na yote ni nani? Ghaffar, Ghaffar, mwingi wa kusamehe. Kwamba usimwogope Mwenyezi Mungu, mche tu, lakini muda wa kumuomba msamaha upo, na kwa jambo hili atakusamehe. La taknatu min rahmatillah, isije kwa umefanya makosa madhambi ukasema kwa madhambi haya mimi basi tena liwalo na liwe, lakini hata siwezi kudhani kama Mungu anaweza kunisamehe. La, Allahu huwal ghaffar. Kuna ghafur na ghaffar, ni zaidi ya ghafur, fa'alun lima yurid. Sawa, Mungu atusamehe. Muombe Mungu msamaha kila wakati, usijikatie tamaa kwamba hili sijui kama nitatoka haya tena. No, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi mja wako. Tumia ile sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii inaitwa sayyidul istighfar, bwana wa kumuomba Mungu msamaha. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akimuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa hili neno nilolisema hapa mimi, basi Mwenyezi Mungu anafurahi kuliko anavyofurahi yule mtu alokuwa porini akapotelewa na mnyama wake, na isitoshe mnyama yule ana kila kitu chake na asijue kenda wapi, mpaka ikafika pahala akakata tamaa, akaona mimi nishakufa, kwa sababu kipando sina, chakula sina, pesa sina, itakuwaje? Kajikatia tamaa, anasubiri kuliwa sasa na kufa maporini. Ghafla punde sipunde anafungua jicho, anamwona mnyama wake anarudi na kila kitu chake, hakijapungua chochote, kipando chake na vifaa vyake na mizigo yake. Akafika pahala akasema akafurahi sana, akanamshukuru Mungu, Mungu wewe mja wangu, we Mungu, mimi ndo Mungu wako. Kwa furaha mpaka akatokea kufanya kukosea. Baada ya kusema Mungu mimi ni mja wako, wewe ndo Mungu wangu, akasema Mungu alhamdulillah, wewe ndo mja wangu, mimi ndo Mungu wako Mungu. Furaha imemfikisha hapo. Wewe ukisema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta mpaka mwisho, Mungu anafurahi kuliko alivyofurahi huyu na akakosea maneno akafanya kama ya shirki. Unangojea nini? Na wakati unaenda, na Ramadhani ndo hii, na umri ndo huo, umri wenyewe umekalia kutikavu, hujui unaanza wapi unaishia wapi. Mwenyezi Mungu atupe kauli thabit, atuzindue tupate kumuomba msamaha. Na Mungu anaomba msamaha kila siku. Niwaambie leo, moja katika faida za msamaha, unafutiwa dhambi na unatengezewa maisha. Kuomba Mungu msamaha ni bora zaidi kuliko kumuomba dua. Mnaelewa? Ile kukaa Mungu nipe hiki, nakitaka hiki, hiki sikitaki, ya Rabbi, huyu simpendi, huyu nampenda, nipe kazi. Hii haina nguvu kuliko kusema astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Unakiri makosa yako kwamba Mungu, mimi nilikuwa asi, basi tena nisamehe. Ukifanya hivi unapata vyote. Kwanza unasamehewa, pili na yale unayoyataka Mungu anakuingizia humo. Si imeeleweka? Kwa hiyo cha kufanya wewe kikubwa ni nini? Ni istighfar. Fanya istighfar sana, na ndio maana mara nyingi wanawaeleza watu, tumia utaratibu huu. Anza kumswalia Mtume Muhammad mara unazotaka, lakini zikiwa nyingi ni vizuri zaidi. Nishasema na narudia tena, Mswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukishamaliza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lete istighfari za kutosha kikweli kweli, lakini Baada ya hapo ndio muombe Mungu. Kuna watu wananiuliza, bwana nifundishe dua ya usiku. Dua ya usiku ndio hii hapo, hiyo nakupa. Leo mswalie sana Mtume Muhammad mara nyingi za kutosha, sikutajia idadi sasa. Kisha lete istighfar nyingi za kutosha kikweli, kisha muombe Mungu mambo yako, uone maisha namna atakavyobadilika. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe hivyo. Haya. Qul, waambie, huwa nabaun adhim. Hii hapa waambie, hiyo ni habari kubwa. Hiyo ni hayo mambo ya motoni, hayo ni habari. Kuna khabarun na nabaun. Habari ni habari tu, nabaun ni habari kubwa. Wanaojua lugha ya Kiarabu, ikisema khabarun ni nini? Ni habari tu. Lakini ikisema nabaun ni habari kubwa. Sasa hapa ni kubwa ya kubwa yao. Maana yake ikisema nabaun alafu habari kubwa kweli kweli, ndio maana yake. Habari kubwa. Sasa al-azimu yuana kubwisha, yani mkubwa anaadhimisha, ujue kitu kikubwa. Mtu mkubwa akakwambia fulani mkubwa, ujue mkubwa kweli. Tumeelewana vizuri? Mwanachuoni akakwambia fulani anajua, ujue huyo anajua kweli. Mimi mifano yenu mnapenda ya mpira. Mchezaji mpira unayemkubali wewe, fulani anajua, ujue huyo anajua kweli, kwa sababu huyu pia amemappreciate, ujue anafanya. Sasa kuna mkubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu? Anasema qul, waambie, huwa nabaun adhim, ni habari kubwa, sio habari ya kitoto. Kwa hiyo ukisikia habari za moto ujue unazungumzia habari kubwa. Antum anhu muridun, nyinyi mnaipinga. Antum anhu, waambie hiyo ni habari kubwa, nyinyi mnaipinga. Haya, anajivua hapo Mtume, ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la, waambie mimi sikuwa na ujuzi wa viumbe vitukufu. Idhi yahtasimuna, pale walipokuwa wakishindana. Anazungumzia habari za malaika sasa hapa. Walimuuliza kuhusiana, kesho tutaanzia hapa. Naomba tuachie hapo, tuanze hizi maana habari nyingine kidogo. Tutaanzia hapo, makana liya min ilmin bil mala'il a'la, Allah wa rasuluhu a'lam bisawab wa ma alaina illa al balaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.